Hamjambo wanafunzi? Marahaba. Mimi ninaitwa Lewis Ringo, ni meneja wa kituo cha redio Moshi FM. Lakini pia ni memba wa taasisi inaitwa Philemon Ndesamburo Foundation. Kila mwaka huwa tunaadhimisha kifo cha aliyekuwa muasisi wa redio Moshi FM hayati Philemon Ndesamburo, na kwa mwaka huu tumefanya hivyo pia. Mheshimiwa Ndesamburo alifariki tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2017. Kwa hiyo leo ni miaka 5 imepita tangu alipotutoka. Lakini katika kumkumbuka huko na kusherehekea maisha yake, tunafahamu kwamba alikuwa ni mtu anayehudumia sana jamii. Kwa hiyo na sisi tumeona kwa nafasi yetu tuweze kumwenzi hasa kwa kuhudumia watu ambao ni wana uhitaji kama alivyokuwa akifanya yeye. Kwa hiyo kwa leo tuko hapa kwenu, tumekuwa tukifika mara nyingi, wakati mwingine kwenye kiwanja cha michezo hapo, lakini tukafahamu kwamba kuna watoto ambao wana mahitaji hapa, na tukabahatika kufahamishwa kwamba kuna uhitaji wa magodoro. Sasa leo tumefanikiwa kupata hiki kidogo, tunaamini kwamba kitasaidia na pengine watu wengine wanaweza wakaguswa wakatoa magodoro mengine yanayohitajika, watoto wakakaa katika mazingira mazuri. Tumekuja na magodoro 15, lakini tunayo mafuta ya kujipaka, tuna lita 10 za mafuta ya kupika, tuna kilo 25 ya mchele, tuna debe 2 za unga, lakini pia tumepata na sukari kidogo kilo 5. Kwa hiyo tunaomba, nipo kwa niaba ya taasisi ya Philemon Ndesamburo Foundation kuwakabidhi ili viweze kuwasaidia watoto wetu ambao tunaona wana uhitaji kwa kweli, wanahitaji mafuta, wanahitaji magodoro, lakini wanahitaji pia kulala mahali pazuri. Kwa hiyo pia Mungu akipenda, kama wakati mwingine tutajaliwa, tutaendelea kushirikiana kuwahudumia watoto wetu.
Ndugu zetu kutoka taasisi ya Philemon Ndesamburo Foundation, kwa niaba ya shule ya Mwereni, wazazi na wanafunzi wenye mahitaji maalum wasiona, ikijumuisha wale wenye albinism, nichukue fursa hii niwashukuru sana kwa msaada wa magodoro na chakula ili kuboresha mlo wao na ili kuwajenga watoto wenye afya. Kama mnavyojua, watoto wadogo wanahitaji lishe bora na wanahitaji malazi mazuri ili waweze kukua kiakili, kimwili na kijamii. Na wakikua hivyo, tunategemea watakuwa taifa bora la baadaye. Lakini kwa misaada kama hii inawajenga watoto, nao wakiwa watu wazima wafanye kazi kwa bidii ili wajitoe kwa watu wenye mahitaji kama haya. Kwa mantiki hiyo, nichukue fursa hii kwanza niwashukuru kwa aliyefikiria hilo wazo na kuweza kulitekeleza. Na tunajua baba yetu Ndesamburo alikuwa ni mchapakazi kweli kweli, na hata shule ya Mwereni wanafunzi na walimu ni wachapakazi. Kwa hiyo kwa kuunganika hiyo katika kulea watoto wetu, tuna imani kabisa wataendelea kuboreka katika taaluma. Na kwa msingi hiyo, kwa sasa hivi tuna watoto 80, na kwa kweli kutokana na huduma bora tunaowapa, kwa mfano tukichukua darasa la saba, wale watoto bora kabisa kwa darasa la saba ni watoto wenye mahitaji maalum, na mmoja ameongoza katika manispaa kwa kufanya vizuri. Kwa hiyo inatokana na watu wenye moyo kama ninyi ambao wanashirikiana na sisi katika kuboresha watoto hao. Basi nitoe wito kwa jamii na watu wote wenye mapenzi mema kuambia kwamba kwa namna yote pale unapotoa kwa watu wenye mahitaji, yatima na wazee, hakika Mwenyezi Mungu atakurudishia mara saba sabini, na wakati mwingine unarudishiwa wakati ambapo hujui umerudishwa kwa namna gani, lakini kuna mbinu mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu anaweza akatumia kukurudisha ile fadhila. Kwa hiyo nichukue fursa hii niwashukuru sana na niwaambie Mungu awabariki, na tuendelee kuzungumzia shule ya Mwereni, na tuna imani tuna changamoto na mahitaji mbalimbali ambayo yatatuwezesha kuweza kufikia malengo yetu. Tunasema tunataka kuwa shule ya mfano Tanzania kwa kutoa mahitaji kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo jitihada kama za kwenu na tukishirikiana na wadau wengine, nina imani malengo ambayo tumejiwekea kama shule tutafikia. Nichukue fursa hii niwashukuru tena Na niwaambie Mungu awabariki sana.
Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, asanteni sana kwa zawadi mlizotuletea. Mmetuletea magodoro, sabuni, mchele, mafuta na kadhalika. Nasema Mungu awabariki pale mlipotoa.